Wengi sana wamepanda, wameshuka, na kitu ambacho kimenishangaza sana katika A-list ya wasanii ambao wamepanda, nimekutana na mdada fulani hivi mnoma sana, sikutegemea. Eh bwana, mambo vipi?
Poa.
Kwa wasiokufahamu unaitwa nani?
Naitwa Nally Chuga Princess.
Ujue ni sura ngeni sana kwenye macho ya watu, lakini inaonekana ni mdada noma sana, mama piano nini. Imekaaje hii?
Kiukweli kwa watu wa Arusha sura yangu ni ngeni sana kwa sababu sijawahi kutokea tokea sana. Mimi naishi Dar, mambo yangu mengi nayafanyia Dar, lakini ni mzaliwa hasasa wa Arusha. Kwa hiyo nafanya mziki Arusha, lakini I mean nafanya mziki Dar, lakini niliona sio mbaya kwenye Nandy Festival niwepo Arusha, mkoa ambao nimetoka, niwakilishe.
Hii platform uliipataje ya kushiriki katika Nandy Festival Arusha?
Niliomba nafasi kwa management ya Nandy na ikaona uwezo wangu, ndio maana ikanipa nafasi na kuniweka kwenye A-list.
Wanasema kwamba wasanii wa kike waga hawapeani support. Alafu inaonekana wewe Nandy kakupa support. Hii imekuwaje?
Yaani ni kubwa sana ukisema wasanii wa kike hawapeani support, tunamsikia sasa hivi Rosa Ree yuko jukwaani. Hiyo ni support tosha hata kwa level yake. Tukiangalia kwa yuko Lina, yuko Tanasha kutoka Kenya. Kwa hiyo sio kwamba wasanii wa kike hawapei support, hawatoi support, ila anaweza akatoa support alafu mtu mwingine asikubali kile ambacho analetewa. Kwa sababu kila mmoja anahitaji nafasi. Kwa hiyo anahitaji nafasi, anapewa nafasi, lakini unaweza ukapewa nafasi afu usitumie vile inavyotakiwa.
Kwenye mziki wako una muda gani kwanza tangu umeanza mziki hadi sasa hizi?
Muziki nimeanza 2016.
Na hizi ngoma zako zinapatikana sehemu gani? Maana sija kuzisikia sehemu yote, ila ni mdada noma sana.
Mimi ngoma zangu zinapatikana kote, mitandao yote ya kuuza, kusikiliza na kununua muziki. Jina langu ni Nally Chuga Princess, lakini Instagram napatikana kwa official Nally TZ.
Na una management au unajisimamia mwenyewe?
Nina management ninayo, msimamizi wa management yangu anaitwa Taji Liundi.
Tajiri huyu ndiye yule jamaa.
Yes.
Na kupromote sana, maana sija kuona kabisa kama anafanya kitu.
Yes, ananipromote. Unajua naweza nikawa najulikana kwa upande wa Dar es Salaam na maeneo mengine. Watu wanavyokuona kwenye matukio kama hii ndio wanakukariri, ah, kumbe ule ni fulani, ni fulani, okay, sawa. Mziki unaweza ukahiti au usihiti, lakini unaweza tukampeleka labda Rosa Ree Zanzibar, watu sio wakawa wanamfahamu kihivyo kama wanavyomfahamu Arusha kwa sababu ni nyumbani.
Sasa tutegemee nini kutoka kwa Nally Official sasa hivi hapa baada ya hii shughuli na siku ambazo zinafuata? Tutegemee nini?
Tegemee mengi mazuri kutoka kwangu, ikiwemo juzi nimeachia wimbo ambao nimeuperform mwisho unaitwa Ololo, niliuachia kwa ajili maalumu kwa ajili ya wana wa Arusha. Kwa hiyo wategemee mengi mazuri zaidi kutoka kwangu.
Hauoni kama umeiba idea kwa sababu kuna msanii wa Arusha akapiga ngoma yake inaitwa Ololo, Fido Vato? Umeiga idea au imekaaje?
Hapana, sijui hata huo wimbo.
Upo? Sisi Wachuga najua.
Mimi siujui, na wimbo nimeurekodi mwaka jana. Nimekuja kuuachia juzi. Kushinda jana.
Haujapata comment yoyote labda?
Hapana. Sijapata comment yoyote kama wimbo nimeuiba, hapana. I mean idea, no, sijapata.
Kwa mimi nilivyokuambia inakuwa kama nimekupa habari mpya hivi, na unaichukuliaje?
Kwangu mimi ni habari mpya kwamba kusikia kuna wimbo unaitwa Ololo, lakini tatizo linakuja kwamba tumeimba kitu gani, yeye ameimba nini na mimi nimeimba nini. Unaelewa eh? Kwa hiyo kama tumeimba kitu kimoja, naweza ikaonekana kwa namna moja ama nyingine mtu mmoja kati yetu ameiba idea ya mwenzake. Lakini anaweza kama ameimba Ololo kwa namna yake nyingine na mimi nimeimba Ololo kwa namna yangu nyingine.
Basi tusikuchoshe sana, tia neno la mwisho hapo ili ukapumzike. Najua umechoka sana, viuno vingi sana.
Na baridi ni kubwa mno, usisahau hilo. Naweza kusema neno langu la mwisho ni kwamba Arusha nawapenda sana, ni nyumbani kwetu na naomba support yenu sana sana. Nikija mara nyingine muwe mnanijua mimi ni nani na ninafanya kitu gani hasa, na mfanye maeneo mengine wanitambue kwa sababu niko kwa ajili ya kuwakilisha Chuga.
Pamoja sana Nally Official, tuko pamoja na tutaendelea kusapotiana, au sio bana? Poa poa. Eh bana, hii ni Homeland Extra, Homeland TV kutokea Arusha, Tanzania. Naitwa Chama, nyuma kamera naitwa Busy on Mission. Twenzetu.